Habari mpenzi mtazamaji wa KC Media, jina langu naitwa Ahmed Rashidi Kombo. Leo hii nimeweza kutua katika mji huu wa Dodoma ambapo tulikuja kushuhudia kiapo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambapo ameweza kuapishwa siku hii ya leo. Wananchi wa Dodoma nao wana yao ya kuweza kuyazungumza baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuapishwa. Tutaweza kusikiliza maoni yao, nini hasa katika Dodoma hii wao binafsi wanataka wafanyiwe. Tumeona pale Mheshimiwa Rais ameweza kuahidi mengi sana na ameweza kuahidi wananchi wanaoishi katika mji huu ikiwemo na kuwarekebishia ama kuwatengenezea barabara ambazo hazitasababisha foleni. Safari hii yote nimeweza kuwezeshwa na kampuni ya uuzaji wa viwanja pamoja na kukopesha viwanja inayokwenda kwa jina ya KC Land Development. Kampuni hii ya KC Land kazi yake kubwa ni kukopesha viwanja kwa bei ndogo kabisa. Wewe Mtanzania mwenzangu, wewe mwenye maisha ya kawaida kama mimi, haina haja ya kuhangaika. Milioni 2 tu unapata kiwanja kikubwa, unaweza ukajenga gorofa, unaweza ukajenga chochote. Ukitaka kuwasiliana nao zaidi kwa maelezo zaidi, unaweza ukapiga namba za simu zinazopita hapo chini. Twende tukawasikilize wananchi wa mji huu wa Dodoma. Kama nilivyoweza kukueleza kijana, KC Land Development ndio watu ambao wameweza kuniwezesha kusafiri kutoka jijini Dar es Salaam mpaka kufikia hapa Dodoma. KC ni kina nani? KC ni kampuni ambayo inadili na uuzaji wa viwanja ama ukopeshaji wa viwanja. Viwanja vyenye ni shilingi ngapi? Ni milioni 2 tu unalipa ndani ya mwaka mmoja na miezi 8. Ni fursa iliyoje! Kwa mawasiliano zaidi chukua namba zinazopita chini ya skrini hapo uweze kujipatia kiwanja chako kwa bei nafuu. Naona hapa niko na vijana mbalimbali lakini lengo langu kwanza hapa naongea na shekhe hapa. Moja kwa moja ataweza kutufahamisha yeye kama yeye anaitwa nani na anaishi wapi na ametokea wapi na anataka afanyiwe nini. Kwanza ungeweza kujitambulisha jina lako ili Watanzania waweze kukujua.
Naitwa Joseph Matero, natokea hapa Dodoma, mtaa Kikuyu, nipo Kikuyu.
Mtaa wa Kikuyu. Tumeweza kuona leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuapishwa. Sasa wewe ikiwa kama ni kijana labda anaingia katika wakati wake wa majukumu, utekelezaji wa majukumu yake, kama kijana labda ni changamoto zipi ambazo unazoziona wewe katika jiji hili la Dodoma ziweze kurekebishwa?
Changamoto zipo nyingi. Zile sera zake tu alizozitoa kipindi ipo kwenye kampeni azitekeleze tu. Sana sana vijana wanachotaka wenyewe ni ajira. Kuanzia 2015 mpaka sasa hivi wengi wao wamemaliza vyuo, wapo tu nyumbani hawana ajira. Kwa sera zake tu alizoziongea kwenye kampeni, utekelezaji sisi ndo tunautaka.
Inahitaji utekelezaji. Labda ni sehemu gani ukiachana upande wa ajira, labda ni sehemu gani nyingine ambayo ina changamoto nzito sana tukizungumzia hasa hususan kwenye jiji hili la Dodoma?
Changamoto zipo nyingi, ukizingatia sasa hivi swala pia la maji, maji pia ni changamoto kubwa sana, leo anatoka kesho hatoki. Kwa hiyo hata miradi mingi ya maji kwenye utekelezaji pia anatakiwa afanye pia maboresho sana kwenye sekta sana ya maji.
Labda ni kitu gani kinachopelekea mpaka kunakuwa na changamoto hiyo ya maji? Ni vifaa, yani vitendea kazi ama vifaa kazi husika vya uzalishaji ama unyonyaji wa maji kutoka sehemu hadi sehemu, ama ni kitu gani?
Sina ufafanuzi zaidi, lakini nahisi tu yani aviboreshe. Siwezi elezea kwamba mashine sijui na aviboreshe tu, labda kwa wizara husika labda ihusike zaidi kwenye swala la utekelezaji wa hivyo vitu.
Kama tulivyoweza kumsikia kijana mwenzetu, yeye alichokizungumzia kubwa zaidi ni changamoto kuu, ziko nyingi. Ameweza kuomba kwa kwanza atekeleze zile ahadi ambazo ameweza kuziahidi na akatolea mfano mwingine akasema kwa la pili ni kuhusu swala zima la maji. Inaonekana Dodoma changamoto ya maji ni kubwa sana, maana huyu si mtu wa, niseme ni mtu wa pili anazungumzia swala hilo. Lakini bado sijamaliza, nina vijana wengine hapa ambao bado nao wanahitaji kuzungumza, bado wao wanahitaji kusema mengi. Niko na bosi wangu. Bosi wangu, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Edwin Stefano.
Nani?
Edwin Stefano.
Edwin Stefano. Rais ameshapita na akashaapishwa tayari. Nini ombi lako wewe kama kijana?
Mi ombi langu kama kijana ni kwamba ahadi alizoweza kuziahidi tu aweze kuzitimiza.
Hicho ndo nachokiomba kutoka kwake rais.
Hicho ndicho nachokiomba. Mpenzi mtazamaji, maoni ni yale yale, watu bado wanaomba, wanasisitizia kile kile kipengele cha kuweza kutimiza ahadi. Kama alivyoweza kufanya miaka 5 iliyopita, basi na miaka hii aweze kutimiza yale yale. Asante na kwa heri. Jina langu ni Ahmed Rashid Kombo. Asante. Ni mkazi wa jiji hili la Dodoma. Labda ni kitu gani baada ya Mheshimiwa Rais kuapishwa, wewe kama wewe, kwa kama ni mkazi ama kijana, unataka ufanyiwe na rais wako wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kitu gani hasa kikubwa?
Vitu vikubwa vipo vingi sana, lakini kikubwa afanye vile vitu alivyoviahidi yeye mwenyewe, avitekeleze. Lakini tunaangalia au tunampongeza kwa vile alivyovifanya, maana ukiangalia hata hii hapa airport sasa hivi ndio tulikuwa tunajenga jenga, tumemalizia juzi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi sana amevifanya, lakini najua atatekeleza kwa vile alivyokuwa ameviahidi yeye mwenyewe.
Labda changamoto kubwa hasa ni ipi katika jiji hili la Dodoma? Mpenzi mtazamaji, kama unavyoweza kuona msafara jinsi unavyoweza kuelekea Ikulu huko, na hapa niko na kijana ambaye ni mkazi wa mji huu, anaweza anatueleza ni namna gani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kuifanya miradi mbalimbali na wengine kama hivyo ikiwepo airport. Hapa tulipo tuko karibu tu na airport ambapo tayari imeshamalizika tayari katika masuala mazima ya ujenzi. Lakini kijana, mimi ningependa tu kukuuliza, labda ni wewe kama kijana, labda ni sehemu zipi ambazo unazoziona kwa kofi ama hizi sehemu zina changamoto kubwa ambazo nataka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kuzitekeleza ndani ya miaka hii mitano ya Fast Jet?
Changamoto zipo nyingi sana, lakini moja kati ya changamoto kubwa hapa Dodoma ni upungufu wa maji. Maji ni yanasumbua sana. Pia kuongeza barabara mitaani, na hata hii barabara kubwa hii hapa bado ni ndogo sana. Ukiona kama hivyo magari yanakuwa mengi sana, foleni zinakuwa kubwa sana.
Umesema changamoto ya maji, labda ili tatizo lina miaka mingapi mpaka kufikia hii leo kwa Dodoma kuna changamoto ya maji?
Changamoto ni la muda mrefu sana. Kama ukiangalia mtaani kwetu Makole hapa mpaka sasa hivi miaka kama 4 5 maji yanasumbua sana. Utakuta anatoka mtaa huu, yanaenda kutoka mtaa huu, lakini sasa hivi imekuwa changamoto Dodoma nzima. Maji yanakuwa imekuwa changamoto kubwa sana.
Kama tuweza kumsikiza ndugu yetu, changamoto nyingine kubwa ni kuhusu maji. Basi mpenzi mtazamaji, usibanduke, kaa hapo hapo uweze kupata maoni mbalimbali ya wakazi wa Dodoma ambayo wanataka kufanyiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona shangwe katika jiji hili la Dodoma baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli baada ya kuapishwa. Unaona shamra shamra hizi, Watanzania wengi wameweza kusherekea na wameweza kufurahia jambo hili kama linavyokwenda. Basi usikose, tafadhali ungana nami ya watu mbalimbali. Asante. La Dodoma, hapa naona niko na wadau wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wale wa vitambulisho vya 20,000 wale ndio wanatuhudumia huji hapa nini nini, lakini mimi bahati mbaya nimeweza kukosa. Naona vimebaki vikombe vitupe, ndugu hapa ameweza kumaliza. Jamani, habari zenu kwanza?
Salama.
Salama kabisa. Jamani, kama ilivyo ada, leo hii tumeweza kumuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameweza kuapishwa na ameingia kwenye jukumu kwa mara ya pili kuweza kutekeleza majukumu mbalimbali. Nina imani nyinyi ni wakazi wa jiji hili la Dodoma. Nikianza na mama hapo, ningependa ujitambulishe jina alafu utuambie ni changamoto ipi unataka ifanyiwe kazi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa jina naitwa Monica Madeha kutoka Dodoma Shaduru. Sasa hivi tuko airport, uwanja wa ndege. Mimi ninavyotaka tu azidi kuboresha Dodoma, amalizie uwanja wa ndege, shule wanafunzi wasome vizuri, na si biashara ndogo ndogo tukapate kupata uwezo, kupata hela, mikopo. Ina maana ukienda wanakuzungusha, ndio hivyo.
Mama kama mliweza kumsikia ameweza kuyazungumzia mengi tu kwa upande wake, na tukija kwa upande wa baba, baba wewe ndo sasa yapi maoni yako, labda kipi kifanyiwe kazi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwa mimi kwa upande wangu mimi maoni yangu sina maoni mengi sana, ila yale tu ambayo kashayaanzisha basi kwa kipindi hichi ambacho amekipata tena cha miaka 5 ayamalizie yote, maana aliyoyafanya ni mazuri na sisi kama wananchi tumeyaona. Kwa hiyo ayamalizie Ili angalau hata kizazi kinachofuata kije kitumie. Kije kitumie, mfano kama alivyoanzisha hiyo reli, hiyo treni ya mwendokasi, basi kitapokuwa iko tayari, basi na imani hata wale kizazi kinachofuata kitakuja, kitatumia, kitapata usafiri safi kabisa.
Kama uliweza kumsikia ndugu yangu anakuambia vile ambavyo ameweza kuvianzisha avimalizie na vile ambavyo ameweza kuviahidi avitekeleze. Tunakuja kwa bidada, maana anaona bidada mmoja hapa ameweza kutukimbia kidogo. Tunakuja kwa bidada. Mambo?
Safi.
Wewe ni mwanafunzi?
Shamaliza.
Ushamaliza. Haya, rais anataka kusikia maoni yako na wewe. Jitambulishe kwa jina lako wa Tanzania kufahamu, na Mheshimiwa Rais anataka kujua maoni yako na ama mchango wako.
Kwa jina naitwa Jacqueline Daniel. Nimetokea Chato.
Uko wapi?
Chato.
Wapi?
Chato.
Endelea.
Kwa Magufuli. Kwa hapa Dodoma nimekuja kumtembea dada yangu.